Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Novemba 28 mwaka 2018, mabingwa wa soka Tanzania Simba walianza safari ya kusaka ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika ilipotia mguu uwanja wa Taifa dhidi ya Mbabane Swallows. Katika mchezo huo Simba ilipiga mabao 4-1 na Disemba 4 mwaka jana ikihitimisha mchezo huo kwa kuibandua kwa mabao 4-0 mjini Mbabane. Baada ya mchezo huo Simba ilikutana na kigongo kingine Nkana Red Devils ya Zambia. Miamba ya Zambia iliwatoa jasho mchezo wa kwanza kule Kwite, iliyofunga mabao 2-1. John Raphael Bocco ndiye alifunga bao la penati. Disemba 16 Simba ilitua Dar es Salaam na kuweka mikakati kwa mchezo wa marudiano Disemba 23. Jonas Gerard Mkude, Meddie Kagere, Clatous Chota Chama walihitimisha safari ya Nkana kwani walipindua matokeo kwa kuwa 4-3. Mchaka mchaka wa Simba hadi kutengeneza viporo vya ligi kuu ni kutokana na shinikizo ama shirikisho la soka Afrika CAF kubadilisha utaratibu wa mashindano yake, kwani yalikuwa yakianza Agosti na kumalizika Mei ya mwaka huo unaofuata. Matokeo ya Nkana yalipelekea Simba kwenye makundi. Miamba hiyo ilikuwa na Al Ahly ambayo imefuzu na Simba, J Sour ya Algeria na AS Vita DR Congo. Pamoja na kupoteza mechi zote ugenini, Simba ilijiwekea malengo kwamba inachotaka ni pointi moja tu ugenini. Haikujiandaa kisaikolojia kushinda ugenini, lakini ikafanya kweli nyumbani, matokeo yote yaliyohapa auhueni na nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Simba ilifungwa goli 5-0 na Al Ahly na AS Vita, lakini ikachapwa goli 2-0 na J Sour, huku yenyewe ikifunga timu hizo 3-0 J Sour, 1-0 Al Ahly, 2-1 AS Vita ya Congo Kinshasa. Zilikuwa mechi ambazo Simba ilipambana. Wachezaji wa Simba walipambana kweli kwenye mechi mbili muhimu dhidi ya Nkana Red Devils na ile AS Vita. Hizi mechi zilikuwa na maumivu ama na umuhimu mkubwa ambao Simba waliuona. Kwanza, mechi ya Nkana ilikuwa lazima wapambane kwa kuwa lengo la kocha timu hiyo Patrick Aussems ni kuhakikisha Simba inacheza hatua ya makundi Afrika, na ikitimia Simba ikishinda kwa goli 4-3. Mechi ya AS Vita ilikuwa ni kufa au kupona. Wachezaji walipigana ili kucheza robo fainali. Hapo wameua ndege wawili kwa jiwe moja, kwamba mpango wa makundi ulitimia na sasa robo fainali kuwa ni hatua nyingine ambayo pamoja na kwamba Simba inaelekea huko, lakini haikuwa wamefikiria. Mpango wa Simba kwa mujibu wa mkakati ni kufikisha makundi, na kwa kuwa haikuwa na uhakika, mpango mwingine ni kutoa ubingwa barani na kurudi na kuingia jumla hadi fainali. Baada ya kuvuka hatua sasa ambayo haikutarajiwa, mwekezaji mkuu wa Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo amesema sasa kinachofuata ni kutoa ubingwa wa Afrika. Ukizingatia baada ya AS Vita ambayo Simba imeingia katika miamba 8 ya soka Afrika, Mo amesema kinachofuata ni kuleta kombe la ubingwa Tanzania. Anasema hakuna kinacho Wa kuhamisha Simba kufikia mbali Afrika. Simba sasa inacheza na TP Mazembe kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na CAF wiki iliyopita. Mechi zitakuwa kati ya Aprili 5, kwa hakika ni Aprili 5, wakati Simba na TP Mazembe yenyewe itapigwa Aprili 6. Hii ndo ratiba iliyotoka. Simba dhidi ya TP D Mazembe Engla Bar ya kule Kongo. Simba itakuwa nyumbani kuialika TP Mazembe ikiwa na miaka 8 na siku 3 tangu mchezo wao kwanza robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo huu wa Simba ililala kwa bao 2-3, ambako Simba walikuwa nyumbani wakifunga goli 3-2. Tayari kocha Aussems ameanza mikakati ya kuwanoa wachezaji wake ili kuhakikisha anapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani kisha kwenda kujihami wakiwa ugenini mjini Lubumbashi kule Kongo. TP Mazembe ambao ni mabingwa mara 5 wa michuano hii mikubwa ngazi ya klabu Afrika walikuwa kundi C wakimaliza katika nafasi ya kwanza wakiwa pointi 11 wakifuatiwa na Zesco Constantine ya ikiwa na pointi zao 10. Miamba hiyo ambayo juzi juzi ilifungwa goli 3-0 dhidi ya AS Vita ligi yao kuu ya DR Congo ilimaliza makundi ikiwa timu ya pili kukusanya pointi nyingi ikitanguliwa na Esperance de Tunis iliyomaliza ikiwa na pointi 14 katika makundi yote. Mazembe alimaliza akiwa na pointi 11. Aussems ataanza kukiweka kikosi chake kwenye hali ya mapambano kuanzia Jumatatu katika uwanja wao wa mazoezi wa Boko Veterans baada ya kuwapa mapumziko wachezaji wake ambao walikwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Baada ya kazi nzito, kocha huyo aliwapa mapumziko ya siku 5 mara baada ya kumaliza mechi ya ligi kuu ya baadhi yao ilikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting. Wachezaji ambao waliitwa katika timu ya taifa, kuna ambao wataanza mazoezi na wengine siku za mbele kulingana na umbali wa nchi waliopo. Simba watafanya mazoezi kwa siku 8 kuanzia hapo walipoanzia kabla ya Aprili 4 kucheza mechi ya ligi kuu bara dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, ambao watatumia kama uwanja wao wa nyumbani kwa kuwa mechi ya ligi kuu kabla ya siku 2 baadaye kuwavaa TP Mazembe. Aussems dhidi ya TP Mazembe. Akizungumzia TP Mazembe, Aussems amesema ameanza kutumia muda kuwafuatilia kuanzia mfumo wa soka lao, mambo mengine ya kiufundi. Amesema hatua hiyo ndiyo itamwezesha kukiweka kikosi chake tayari kwa mapambano baada ya kufahamu mbinu ya pinzani wao ambao hawakuwa wakiwatarajia kukutana nao kwenye hatua hiyo. Kabla ya draw ya ratiba kupangwa, nilikuwa natamani nikutane na Wydad Casablanca. Hawa nilishawaweka katika mipango yangu na soka lao sio la kutisha. Katika mashindano haya kama TP Mazembe sina sababu ya kuwa na hofu kwa sababu ninawafahamu TP Mazembe, Englebert na wale wa miaka 3 ya nyuma sio hawa. Tunaendelea kujipanga ili kupata matokeo mazuri hapa nyumbani. Tutakutana na TP Mazembe bila ya kuwa na presha, kwani tunacheza na timu kubwa ya hapa Afrika ambayo kwa hatua robo finali ilikuwa ni lazima tukutane na timu kama hii. Hayo ni maneno ya Patrick Aussems. Viongozi nao wa upande wa Simba, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Cleotas Magori amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Simba inatisha Afrika. Magori amekuwa na timu katika nchi zote 10 hadi kufikia sasa ikishinda mechi 6 na kupoteza 4, huku akiwataka Tanzania kuingia ama kuiunga mkono Simba kwa kuwa ndiyo inayopeperusha bendera kwa sasa. Akizungumzia ushirikiano wa Simba kwenye michuano hiyo ya klabu ya Afrika, amesema kwa pamoja kufikia hapo matunda yake yataanza kuonekana msimu inayokuja. Tumeingia robo finali ambako imekuwa ni mafanikio makubwa kwa soka letu. Tumeweka malengo ya kwenda finali. Bodi ya wakurugenzi nchini Mohamed Dewji Mo anafanya kazi kwa umakini mkubwa kufanya vizuri katika hatua hii. Hayo ni anazungumza Magori. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again amesema Simba ina safari ya kufikia kileleni na kama imeanza baada ya kumaliza mechi ya AS Vita na kufuzu ndio ilikuwa mwanzo wa mikakati ya mechi inayofuata. Tunataka kuiona Simba ikitikisa Afrika na kila taifa la Afrika ilifahamu kuwa kuna timu inaitwa Simba. Tuko katika mipango ya malengo yetu ya kucheza fainali Afrika, hivyo maandalizi ya mikakati ya msingi inafanya kuhakikisha Simba inafika mbali. Amesema Simba inataka timu ifike mbali na motisha pekee ndio uongozi, posho na hamasa kwa ajili ya kuamsha.
Tulikuwa tunawapa posho, bonasi, wengine vichocheo vya hamasa kwa wachezaji, benchi la ufundi. Hizi zinaongeza timu yetu iwe na ari na kufikia mbali barani Afrika kwa ujumla. Simba ndio iliyotinga hatua ya robo finali na kutana TP Mazembe. Je, wataweza kufurukuta kunako mchezo wao wa kwanza nyumbani na kuelekea ugenini kwenda kuhakikisha pia wanaulinda ushindi kutinga hatua ya nusu fainali? Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo, hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha unawakaribisha wengine kupata taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tuchekiane hivyo alafu tuone vyenye nakuwa katika taarifa mbalimbali, kubadilishana taarifa na mengine mengi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.